Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Ruto akiendelea kumshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kusema kwamba hakuchangia katika maendeleo ya serikali ya Jubilee. Wakizungumza katika kaunti za Kisii na Nyamira, wandani wa naibu wa rais wamesisitiza kwamba ni wakati wa kubadilisha serikali ili kuleta uongozi mpya, huku akimshutumu Raila Odinga kwa kuwa msaliti.
Alafu ushone viatu.
Kwa siku ya tatu mfululizo, naibu rais William Ruto amezidi kumkosoa vikali Rais Kenyatta kwa kumtenga katika maendeleo ya serikali iliyobuniwa kati yake na Rais Uhuru Kenyatta ndani ya serikali ya chama tawala cha Jubilee. Akizungumza katika kaunti za Nyamira na kaunti ya Kisii, Ruto ameendelea kupiga kampeni dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba amefanya kazi zaidi ikilinganishwa na rais, huku akitoa lalama kwa salamu za heri kati ya Raila Odinga na Rais Kenyatta.
Kuna wale wanajaribu kusema ati mambo ya serikali yetu ati mimi sijui. Kuna mtu anajua mambo ya serikali hii kuliko mimi? Mimi nauliza nyinyi, kuna mtu anajua mambo ya serikali hii kuliko mimi? Kuna mtu mumeona hapa ametembea hapa mambo ya mpango ya maendeleo kuzidi mimi? Si mimi ndio nimekuwa nikikuja hapa?
Joto la siasa likiwa limepanda kati ya mahasimu wawili kutokana na nia ya rais kumuunga mkono Odinga katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9. Ruto amezidisha makali yake dhidi ya Raila Odinga akimtaja kama asiye na uwezo wa kuendesha serikali, akidai kwamba msukumo huu umetoka kwa mabwenyenye wanaomlazimisha, ilhali Odinga amekuwa msaliti kwa wandani wake wa karibu.
Sasa kama mtu alikuwa prime minister hajapanga kazi yoyote ambayo inaonekana, saa hii miaka karibu inafika 80 ndio atajua kupanga vile kazi itafanyika. Tuambiane ukweli. Huyu Musalia hapa amesaidia bwana Kitendawili. Huyu Wetangula amesaidia mzee wa Kitendawili. Mimi Hasla nimesaidia mzee wa Kitendawili. Ni kweli ama si kweli?
Sasa wakati Maraga alitoa uamuzi, sisi tulikuwa nafikiri tutarudi kwa uchaguzi wa round 2. Jameni, tukagundua kumbe Kitendawili amefanya mpango tayari, hataki kurudia. Tukawachwa kwa mataa, tukasikia sasa yeye yuko na handshake.
Ukimwambia hii mambo unafanya si mzuri, unageuka kuwa mtu mbaya. We can't have such inconsistent characters in our politics.
Ruto pamoja na wandani wake wameahidi kuendeleza miradi ya serikali kwa kujenga barabara, kuimarisha huduma za afya, kuimarisha kilimo, kubuni mikakati ya kuimarisha masomo pamoja na kumpiga jeki Mkenya wa kawaida.
Kazi Kenya kwanza.
Naibu wa rais ametua katika kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira akiendeleza kampeni zake katika soko la Gesima, Kitutu Masaba, maeneo ya Ibacho, Nyaribari Masaba na kisha kuwahudhuria wakazi wa maeneo hayo katika uwanja wa Egato Green, kaunti ya Kisii. Paul Kirobi, TV47.